Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wafanya biashara na wananchi wa mtaa wa Mferejini kata ya Manzese wamekutana leo kujadili na kutoa mapendekezo yao juu ya rasimu ya mapendekezo ya manispaa ya Ubungo katika suala la ada ya takataka. Wakizungumza katika mkutano wao huo ulioongozwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo, wafanya biashara hao pamoja na wananchi wamesema suala la kaya kutakiwa kulipa shilingi 3,000 mpaka 10,000 kwa mwezi kutoka shilingi 2,000 ya awali kwa wao halitawezekana.
Kwetu sisi hatuna uwezo wa kufikia huko kutokana na kila mtu na maisha yake, uwezo wa kipato chetu angalau unakuta kwa shilingi labda shilingi 1,000 kwa siku, vile tuna familia, kwa hiyo uwezo wa kusema labda tulipe 10,000, 3,000 hatutakuwa na uwezo huo.
Kwa kweli sisi kama wafanyabiashara naona ada hiyo kwa kweli imepanda kwa kiwango cha juu sana. Tukiangalia hali halisi sasa hivi ya maisha ilivyo, kwanza kile kiwango tu cha shilingi 2,000 hapo mwanzo watu walikuwa wanashindwa kulipa. Nilikuwa naona adha inayowapata wale wakusanyaji. Unakuta mkusanyaji anaweza akapita kwenye kaya moja hata mara tatu mara nne, hiyo shilingi 2,000 haipati. Sasa ikifika kwenye shilingi 3,000 mpaka 10,000, je, itawezekana kweli akaipata?
Kimsingi sisi ni wajibu wetu tunapokuwa tumepokea kutoka ngazi za juu kuleta kwa wananchi, na wananchi kama wanavyofahamu ndio wenye serikali. Kwa hiyo wao wanaingia katika kuona ni namna gani wanaliona hili, wanalipokeaje, wanatoa maoni yao, na sisi tunawakilisha kama ambavyo tumepewa maelekezo na viongozi wetu.